Israeli imekubali kuondoa wanajeshi wake katika maeneo ya Gaza kama sehemu ya majaribio yanayoendelea kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano na kundi la Palestina la Hamas. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani wa kuitwa Antony Blinken alisema siku ya Jumanne kufuatia awamu ya mwisho ya mazungumzo nchini Qatar. Kabla ya undani wa ripoti, pia nakukumbusha uweze kujiunga kwa kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, na asante na pia karibu sana katika undani wa ripoti hii. Israeli imekubali kuondoa wanajeshi wake katika maeneo ya Gaza kama sehemu ya majaribio yanayoendelea ya kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano na kundi la Palestina la Hamas. Alisema hivyo waziri wa mambo ya nje wa Marekani wa kuitwa Antony Blinken. Akiongea na waandishi wa habari mjini Doha, Antony Blinken aliombwa kutoa ufafanuzi kuhusu ripoti za awali ya kwamba waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alishawishi Washington kuruhusu Israeli kuweka majeshi yake katika Philadelphia Corridor kati ya Misri na Gaza. Wakati ya kushiriki maelezo yoyote maalum juu ya mazungumzo yanayoendelea ambayo yanapingwa na Amerika, Misri na Qatar, katibu wa serikali alisema ya kwamba Amerika haijakubali eneo lolote la muda mrefu la Gaza na Israeli na kwamba makubaliano ya sasa yanayojadiliwa ni wazi sana juu ya ratiba na maeneo ya jeshi la ulinzi la Israeli kutoka Gaza na Israeli imekubali hilo. Antony Blinken aliongeza kuwa pendekezo la hivi karibuni ni pengine bora, pengine pia ni fursa ya mwisho kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano katika mzozo wa miezi 10 na kusema kuwa Washington itafanya kila linalowezekana kupata kwenye mstari wa mwisho. Maoni yake yanajiri baada ya kuripotiwa mapema wiki hii ya kwamba Benjamin Netanyahu alikuwa ameziambia familia za wanajeshi wa Israeli walioanguka ya kwamba Jerusalem ya Magharibi haitawachia Philadelphia Corridor kwenye mpaka kati ya Gaza na Misri na Netzarim Corridor ambayo inaendelea kati ya maeneo ya kaskazini na kusini ya eneo la Palestina, ambapo inasemekana alibisha kwamba ni lazima maeneo hayo yadhibitiwe kuzuia silaha zisiingizwe kwenye eneo hilo. Waziri mkuu amekataa kuzungumzia swala hilo kwa mujibu wa shirika la utangazaji la Kan, licha ya madai kutoka kwa mpatanishi wa Israeli ambaye pia amemuonya Benjamin Netanyahu kuwa msimamo wake unapunguza fursa ya kufikia mwafaka. Antony Blinken pia alitoa wito kwa Israeli na Hamas ya kuwa na mabadiliko ya hali ya juu ili kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano hayo. Na pia kutokana na msisitizo wa Benjamin Netanyahu kusalia katika korido mbili, Hamas ilitoa taarifa siku ya Jumapili iliyopita ikikataa masharti ya hivi karibuni ya mkataba kusitisha mapigano ambayo yalikuwa yakizungumziwa wiki iliyopita, hasa kumlaumu waziri mkuu wa Israeli kwa kuweka vikwazo vipya katika mazungumzo hayo. Na pia katika mazungumzo ya simu na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na rais wa Amerika, yani rais wa Marekani Bwana Joe Biden, makubaliano ya kusitisha mapigano na harakati kali ya Hamas kutoka Palestina yanahitaji kusainiwa haraka iwezekanavyo, huduma ya waandishi wa habari kutoka Ikulu ilisema hivyo. Rais wa Marekani Bwana Joe Biden amesisitiza uharaka wa kuleta usitishaji wa uhasama na mchakato wa kuachiliwa kwa mateka ili kufunga na kujadili mazungumzo yajayo mjini Cairo nchini Misri, kuondoa vikwazo vyovyote vilivyosalia, imesema taarifa ya wizara hiyo ya habari. Na juu ya hayo, pande hizo zilijadili juhudi za dhati na zinazoendelea za Amerika kuunga mkono utetezi wa Israeli dhidi ya vitisho vyote pamoja na kutoka kwa Irani na vikundi ambavyo Washington inaviona kama hati zake za kuwakilisha kama vile Hamas, Hezbollah na Houthis. Mnamo tarehe 15 na tarehe 16 mwezi huu, Doha ilikuwa na duru mpya ya mashauriano yenye lengo la kufikia makubaliano juu ya kuachiwa huru mateka wanaoshikiliwa katika ukanda wa Gaza na utekelezaji wa sitisho la mapigano huko, ambapo pia taarifa ya pamoja ya Misri, Qatar na Marekani kuhusu mashauriano hayo imesema ya kuwa mazungumzo hayo yalifanyika katika mazingira mazuri, huku Marekani ikiungwa mkono na Qatar na Misri, ambapo pia ilitoa pendekezo kwa Israeli na Hamas ambayo inafunga mapengo yaliyosalia kati yao. Lakini hata hivyo pia Hamas ilisema ya kwamba mpango huo mpya wa Marekani ulizingatia tu maslahi ya nchi ya Israeli. Pande hizo zilikubaliana kufanya mkutano ujao mjini Cairo huko nchini Misri kabla ya mwisho wa wiki hii, huku timu za kufanya kazi zitaendelea na kazi ya kiufundi katika siku zijazo juu ya maelezo ya utekelezaji, ikiwa ni pamoja na mipango ya kutekeleza vifungu vya kibinadamu vya mkataba huo na pia habari zinazohusu mateka na wafungwa. Naye rais wa Misri Abdel Fattah El-Sisi yeye alisema ya kwamba mara tu usitishaji mapigano katika ukanda wa Gaza utakapokubaliwa na kufanyika rasmi, hakika kutafungua mlango wa kuenea kimataifa kwa utambuzi wa taifa la Palestina. Sitisho la mapigano Gaza linapaswa kuashiria mwanzo wa kuenea kwa utambuzi wa kimataifa kwa Palestina, kwa sababu utekelezaji wa kanuni ya nchi mbili kama vile suluhisho la tatizo la Palestina linahakikisha utulivu katika eneo hilo. Msemaji wa rais wa kuitwa Ahmed Fahim alimnukuu hivyo akisema katika mkutano na waziri wa mambo ya nje kutoka nchini Marekani Bwana Antony Blinken katika ukurasa wa Misri wa El Alamein kwenye ukurasa wake wa Facebook, ambapo pia jukwaa hilo la kijamii huko nchini Urusi limewekewa kizuizi. Ambapo pia kwa mujibu wa rais huyo wa Misri alisema ni wakati wa kukomesha vita vinavyoendelea na kusikiliza sauti ya sababu ili kuzuia upanuzi wa mzozo wa kikanda. Matokeo yake ni vigumu kuyafikiria. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Marekani alimfahamisha rais wa Misri kuhusu matokeo ya ziara yake ya hivi karibuni nchini Israeli na kuahidi kuwa nchi yake itaendelea kufanya kazi ili kupata makubaliano ya kusitisha mapigano kufanyika. El-Sisi na Antony Blinken pia walibadilishana mawazo kuhusu duru ya hivi karibuni ya mazungumzo ya Gaza huko Doha na nini kifanyike kufikia maendeleo kwenye mashauriano yajayo huko Cairo nchini Misri. Taarifa zingine zaidi ambazo zitazidi baina mwa Israeli na Palestina ambako sasa mzozo huo ulishika kasi tangu Oktoba 7 ya mwaka jana. Basi mimi nakuahidi kuzidi kukufahamisha zaidi taarifa zote ambazo pia huenda zikafikiwa katika duru ya makubaliano ya amani ama ya kusitisha mapigano hayo ambayo imepangwa kufanyika kabla ya wiki hii kumalizika huko Cairo nchini Misri. Kumbuka tu kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, na asante sana kama tayari umejiunga nasi, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi Agasti 22 ya mwaka 2024.